Mama huyu bwana nimekutana naye katika mazingira yangu ya kawaida ya kazi, lakini aliniomba msaada na nikaona si vibaya kuwafikishia nyinyi wenzangu tukaweza kumsaidia huyu mama wote kwa pamoja. Na uzuri ni kwamba kipindi hiki tulichopo, kipindi cha mfungo, kipindi cha kufanya ibada, kipindi cha kutoa sadaka, nikaona sio mbaya nikaleta hili basi kwa kila ambaye ataguswa aweze kumsaidia huyu mama. Na shida yake ilikuwa apate tu usafiri, usafiri wenyewe ni bajaji, kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake kwenda shule. Na kitu ambacho kilinivutia kwa huyu mama na nimekipenda ni mama ambaye alipata mtihani kwenye kujifungua. Anasema wakati anajifungua mtoto wake alitanguliza makalio, kwa hiyo wakati wanapambana ili aweze kutoka ndio ikatokea ajali ya kuachanishwa, yani mishipa sijui ya fahamu kwenye uti wa mgongo, sijui kufanyaje kuachana na mwili. Kwa hiyo alikuja kugundua kila siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndo alikuja kugundua kwamba mtoto wake anacheza juu, chini huku achezi, kwa sababu ndo kuna vitu ambavyo wakati anatoka mtoto vilivutwa, ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa baada ya hapo mtoto wake kama unavyomuona amekuwa ni mlemavu, mlemavu kabisa. Lakini mama huyu kitu ambacho nilikipenda kutoka kwake ni kwamba hakutaka kumweka mtoto wake kwamba tayari ameshakuwa hivi basi amweke tu nyumbani au yani amfungie ndani, labda amuone kama ni aibu mbele za watu au wengine, yani kama hivyo, yani sijui labda iweje, yani sijui niseme vipi unielewe. Huyu mama baada ya mwanaye kuwa yuko hivi, ilivyofika umri wa kwenda shule, alimpeleka mtoto wake shule tena ya kulipia. Wakati huo anasema mume wake kidogo alikuwa na nafasi ya kazi za hapa na pale na nini, kwa hiyo walikuwa wakipata pesa, walimpeleka mtoto wake shule, na mtoto ambaye anauelewa vizuri tu pamoja na hali aliyokuwa nayo, lakini shuleni amesoma vizuri na alifaulu. Na baada ya kufaulu mtoto amekwenda sekondari na sasa hivi yuko kidato cha pili. Achilia mbali shule, lakini pia alimpeleka mtoto wake madrasa, anasoma madrasa na sasa hivi yuko juzuu ya 7. Anajua vizuri Qurani. Yani mtoto wake amemweka kama ambavyo wewe umemweka mtoto wako mwingine yoyote wa kawaida ambaye hana tatizo kama alilokuwa nalo mtoto huyu. Sasa hali hiyo mwenyewe anasema nataka mwanangu afike mbali, pamoja na hali aliyokuwa nayo, lakini afike mbali. Lakini je, anafikaje mbali? Anafanyaje? Kwa sababu anasema mtihani uliopo ni gharama za kumchukulia bajaji kila siku ya kumpeleka shule na kumrudisha. Na yeye anaona kwamba sasa hivi hali imebadilika, hali imekuwa ngumu, uwezo huo hana. Kwa hiyo kikubwa alichokuwa anakitaka kutoka kwako ni msaada wa kuweza kumchangia mtoto wake bajaji ambayo itamsaidia kumpeleka shule na kumrudisha wakiwa anahitajika kwenda hospitali, basi ya kumpeleka hospitali na kumrudisha nyumbani. Msikilize mama mwenyewe akiwa anaelezea hapo kuhusiana na changamoto ambayo imempata mtoto wake.
Mimi naitwa Hawa Ali Kambi, ni mkazi wa Mbagala Moringe, Kiburugwa Moringe yani. Nimejaliwa kuzaa watoto wangu watano, lakini mtoto wangu wa mwisho ambaye anaitwa Hamisi Abdalla Mbegu ni mlemavu, nilimzaa mwaka 2005 tarehe 6 mwezi wa 10, akiwa na tatizo kwamba alitanguliza makalio. Akasema basi hapa tuombe Mungu, mimi na wewe na Mungu, kufa kupona, kufa wewe, kufa mtoto, kufa wote. Nikamwambia sawa, niko tayari kwa lolote litakalotokea. Kwa hiyo akaanza kumvuta yule mtoto. Katika uvutaji yule amevuta maeneo ya makalio, imefikia hatua mtoto akawa anapanda juu na mimi kunalalamika. Akaja mwenzake akanisaidia, akakaa juu ya tumbo langu, akapiga kifuti, wakawa yule anachua na kama anakamua jipu mpaka mtoto akatoka. Kutoka mtoto akawa ameshachoka, lakini akiwa mzima, mimi sikuumia sehemu yoyote. Nikajua mtoto wangu ni mzima. Sasa baada ya hapo tumekaa pale, wakawa watu wote wanakuja wanamwangalia, manesi, madaktari nini, wanasema kama wamefaulu, kumbe hamna, mtoto alishaumia kwenye uti wa mgongo, mishipa fahamu iliachia katikati ya kiuno na sehemu zake za chini huku. Mimi sasa nimerudi nyumbani, nimeruhusiwa siku ya pili yake, nimerudi nyumbani, nimekaa ndani ya wiki, nikakuta mtoto akilia huwa anacheza juu, huku chini hachezi. Nikaamua kuchukua sindano siku moja, nikawa namchoma choma. Nasikia sehemu nyingine naona kama anashtuka, nyingine hashtuki. Kama mtoto ana matatizo, namuelezea dadangu ambaye alikuwa ananisaidia. Akasema labda kwa vile aliumia sana hivi alijifungua kwa shida, tusubiri. Lakini tumefika ndani ya mwezi, mtoto akaanza kubana kifua na tukarudi Temeke. Wakamchukua wakampeleka Muhimbili. Siku hiyo hiyo nikapelekwa hospitali Muhimbili na nikalazwa mtoto wangu. Tokea hapo mtoto tayari alishakuwa na tatizo, wakampima pima, wakakuta ubongo wake uko timamu, tatizo lake ni mishipa fahamu iliyoachia kutoka chini ya mgongo hapa kwenda kiunoni, ndio haina nguvu. Haya, tumekaa kaa, ikabidi kwenye mazoezi naenda naenda naenda, baada ya kulazwa kutolewa, ikawa mara kwa mara analazwa mtoto labda na kifua au manini, tunaenda tunalazwa Mara ya mwisho Mwenyezi Mungu alipofikia mtoto miaka 5 akaungua moto. Miguu yote miwili, yani alipita karibu na jiko, nguo yake ikashika moto akaungua dakika chache tu. Ikabidi turudi tena Temeke, tukaenda tena Muhimbili, tukalazwa miezi 4. Na tukatolewa, akawa anaendelea vizuri, lakini mguu mmoja ulikunja, ikabidi turudi tena Muhimbili, mara kwa mara ni Muhimbili, akafanyia operation, mguu kaachia ule ili akae vizuri kwenye wheelchair, na anataka kwenda kusoma. Kwa sababu anaona wenzake anasoma naye ana akili timamu. Niliwahi kumpeleka shule za watoto wenye ulemavu, wakanambia hapana, hizi shule hazifai. Alisoma kidogo hapo akasema mtoto wako ataharibika, waliniita walimu. Bora tu moja kwa moja aende shule ambazo za mchanganyiko ili waweze kumsaidia wale ambao ni wazima. Basi baada hapo nikampeleka shule ya mchanganyiko, akasoma chekechea miaka yake 2. Japo mwanzoni alikuwa anaumia sana kwa sababu wanamuona wenzake wanamshangaa, analia, yani anaona kama mtu wa ajabu vile. Akirudi nyumbani, lakini sisi tukawa tunamlazimisha, mimi na mtoto wangu huyo wa pili ambaye wa kumzaa, tukawa tunamlazimisha kinguvu tu kumpeleka peleka chuoni, akawa anasoma mpaka sasa nashukuru chuo amekuja akaizoea ile hali, akasema sasa mama wenzangu hawanishangai, chuo anaenda, shule anaenda, wala hawamwangalii tena, na vitu vya kawaida, na mwenyewe somo ni mcheshi, anaongea na watu vizuri, walimu wanampenda, wanafunzi wenzake, hata wamama mtaani, wa baba wote wanamkubali, na marafiki watu wa kila rika. Nashukuru kwa hilo. Baadaye nikaendelea CCBRT kule, nikawa napata semina ya kumhudumia huyu mtoto kwa sababu anahitaji huduma maalum. Wao walimpima wakacheki mgongo wake, wakakuta tena ushakuwa na spinal bifida, yani uwazi kwenye uti wa mgongo wanasema. Kwa hiyo sasa mara kwa mara wasamgie kinatoa kidonda hii sehemu, kinasumbua kupona kwa sababu sehemu ambazo hazina mawasiliano. Lakini najitahidi kumhudumia na mimi mwenyewe nimefundishwa kutoka Muhimbili mpaka kwa CCBRT jinsi ya kumhudumia mtoto. Basi naenda naye vizuri tu hivyo hivyo. Mpaka juzi mwezi wa 12 walilazwa kwa kidonda kimoja hakitaki kupona muda mrefu, kwa chini ya paja hapa, na anakikalia kwenye wheelchair. Akafanyia operation mwezi wa 12 tu juzi. Akatoka Januari. Kwa bahati akarudi kama kawaida na akaja amemaliza darasa 7 kafaulu vizuri. Hapo nilijitahidi kumsomesha shule ya English medium, nikawa nakopa na nyang'anya nini, kasoma kamaliza darasa 7 kwa sababu shule za msingi nilishindwa kulingana na mazingira yake. Amemaliza darasa 7 na huku madrasa anasoma kama kawaida, amefaulu tu vizuri. Akapangiwa shule Kariakoo gerezani annex. Lakini nilishindwa, changamoto ni mbali mno na huku nyumbani tunapoishi. Ikabidi nifuatilie uhamisho na nikaenda kuomba Mbagala, nikielezea na picha zake naenda nazo, mwanangu yuko hivi, wakampokea Mbagala sekondari ambayo iliko Kichemchem. Ndio anaposoma, amesoma form 1 na sasa yuko form 2. Anaendelea vizuri nashukuru, hata ufaulu wake sio mbaya. Na akili yake walimu wenyewe tu wanampenda, wanafunzi wenzake wanampenda. Nashukuru hata alikuwa Muhimbili walikuwa wanakuja kumuona, turudi nyumbani wanakuja kumuona na kumchangia nini. Umeona? Huduma za matunda matunda nini ananunua. Nashukuru anaendelea vizuri. Kwa sasa tunaenda kliniki kama kawaida na tunarudi. Hata Ijumaa hii tulienda kliniki na tukarudi vizuri, tarehe 11 hii tulienda. Anaendelea vizuri. Sasa hivi ana umri wa miaka 15. Msaada ambao nauhitaji mimi, cha kwanza nipate usafiri, kwa sababu shule ya msingi nilikuwa natumia bodaboda kila siku 2000 anampeleka na kumrudisha, na mimi mwenyewe napanda humo humo nampakata kwa sababu hawezi kukaa peke yake. Lakini shule ya sekondari inabidi nichukue bajaji na kodi bajaji 5000 kila siku, kwenda 2500 kurudi 2500. Kwa hiyo kila siku nikiwa sina 5000 huyu anashindwa kwenda shule. Hata yeye mwenyewe analia sana hapa nyumbani. Lakini nipate 5000 ukiachia mazingira yake muhimu ambayo anayatumia kama pampers na hela ya kutumia shule inafika karibu 8000 kwa siku. Sasa kwa mazingira haya ya Tanzania kwa kweli yamekuwa magumu sana, haswa mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nipate bajaji, msaada wa bajaji, nisaidie nipate bajaji ambayo itampeleka shule mtoto wangu na kumrudisha, na changamoto zingine ambazo anazitumia naweza nikafanikisha kutoka hapo. Na kingine nilikuwa naomba serikali kama serikali inisaidie kitu kimoja, barabara ya Kichemchemu ambaye anakwenda shule ya Mbagala na kurudi, barabara ni mbovu mno. Ukianzia hapo Kiburugwa tunapotoka sisi hapo, barabara ni mbovu mpaka unafika Kichemchemu. Kichemchemu hapa kuna lami mwanzoni tu, ukifika shule ya msingi pale shule naita kwenda Kichemchemu ambayo shule yao ni kubovu. Walikotengeneza ni Mbagala Kuu, lakini sasa shule yao iko hapa katikati hapa. Ni mbovu kabisa. Sasa ile changamoto anaipata huyu akirudi, mbavu zinamuuma, mgongo unamuuma, yani anashinda ile nengu nengu ya bajaji ile. Anaupata maumivu makali sana, mara kwa mara anatibia mgongo, mbavu, mgongo, mbavu. Basi mimi nashukuru, nitashukuru sana. Sababu ninajua watanikomboa kiaina hiyo, na mimi mwanangu anaweza kusoma bila matatizo yoyote. Na hata tunavyotaka kwenda Muhimbili, mfano tarehe ikifika Muhimbili mimi naanza kuwaza. Na kodi bajaji kutoka hapa mpaka Muhimbili 13,000, kurudi 13,000, kwa sababu siwezi tena kumbeba, ameshakuwa mkubwa. Nikimbeba tukisimama ndio urefu naona tuko sawa. Kwa hiyo namshinda, ananisaidia babake, lakini na yeye mwenyewe kutokana na hali yenyewe afya yake sio nzuri nzuri kidogo inasumbua.
Na mtoto mwenyewe nimezungumza naye, ni mtoto mwenye furaha, hana neno. Yani hana tatizo pamoja na hali aliyokuwa nayo. Yupo na furaha kwa sababu mama yake anamlea kama ambavyo angemlea ambavyo angekuwa yuko kawaida.
Waalaikum salam. Mzima, shule salama, namshukuru Mungu. Nilikuwa nataka bajaji, usafiri wa bajaji ili mradi huo unanipeleka shule na kunirudisha. Na pili barabara mbovu, nikirudi hata kuchoka nachoka mwili, wakati mwingine shule hata siendi, nakosa masomo, afu nipo katika kidato kigumu cha mtihani wa taifa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama watanisikia wanisaidie barabara ijengwe na pia wanisaidie usafiri wa kuniwezesha kunipeleka shule na kunirudisha. Mama namzungumzia mtu mwema kwa sababu amepambana na mimi toka nipo mdogo na sasa hivi ili nipate amepambana na mimi ili nipate elimu. Sababu kuna wazazi wengine wanawafungia watoto ndani, lakini hakusema mwanangu nimfungie ndani, na kila siku ananiambia mwanangu pambana, sitaki uje kuomba, na mimi kweli napambana. Na namuomba Mungu anijalie na mimi nifike mbali kama alivyofika watu wengine.
Na kidogo alitusomea hapo Qur'an tukufu kidogo kutuonyesha umahiri wake katika swala zima la madrasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Mama pia ametoa ushauri kwa akina mama ambao wana watoto wenye ulemavu ili waweze kuwapeleka shule, wapate elimu na maisha mengine yaendelee.
Mimi kwa kweli hicho kitu nawashauri, kwa sababu mimi kama mimi kwanza niliumia sana, nikalia sana, afu baadaye nikamshukuru Mwenyezi Mungu na nafanya ibada zangu na muomba Mwenyezi Mungu amsaidie mtoto wangu aendelee vizuri, na kweli nimefikia vizuri hapo fikia, na imani atafika mbali. Na nawashauri wanawake wenzangu wote wenye watoto walemavu wasiwafiche ndani, wawatoe na wawasaidie, kwa sababu ulemavu ni changamoto tu katika maisha ya kidunia. Hii ni mapito. Sisi ni binadamu ambao leo tupo hapa duniani, kesho tutaondoka, na unaweza ukawa leo mzima, kesho ukawa mlemavu vile vile. Je, kama wewe ufungiwe ndani ambapo umeshakuwa mlemavu utakuwa sawa? Itabidi lazima utoke. Kwa hiyo wawasaidie watoto wao kwa hali na mali. Mimi nashukuru kwanza, sikupenda kitu kimoja, mtoto wangu sipendi akakae barabarani aombe, pamoja na ulemavu aliokuwa nao. Hicho kitu katika maisha yangu labda nimeondoka leo, lakini sijapenda na ndio maana napambana. Sina kipato lakini ndio maana najitahidi, na kadri mpaka nimefikia hatua naona bora nifuate msaada kutoka kwa Watanzania wenzangu na wote watakaoguswa na tatizo la mtoto wangu. Nilijituma na nikampeleka international mpaka miaka miwili ya mwisho hii. Kuna mama jirani yangu hapa nyumba ya pili ndio yeye alinisaidia hata kulipia ada, sababu ada tulikuwa tunalipa ada kidogo 700,000 kwa mwaka. Na mimi nikafikia hatua yeye alivyoniona akasema basi mwaka huu niachie mimi, miaka miwili nitalipia, akanisaidia. Kwa sababu nilishaanza mwenyewe miaka 5 kasoma shule ya msingi. Sasa sekondari nimeshindwa kumpeleka private, na sikupenda, nimependa asome serikalini. Yangu ya simu 0686 23 10 88. 0686 23 10 88. HAWA A MTEGO, HAWA ALLY MTEGO. Na kama nyingine 0658 430 132. Jina ni hilo hilo. Mimi naomba kwa Mtanzania yote ambaye atakayeguswa na tatizo langu, basi naomba anisaidie kupitia namba hizi 0686 23 10 88 au 0658 430 132. HAWA ALLY MTEGO.
Namba ya mama ndio hiyo ambayo ameitaja. Kwa hiyo kwa yeyote atakayekuwa ameguswa anaweza akamtumia mama chochote kitu kwa ajili ya kuweza kumfanikishia kupata hiyo bajaji ambayo anasema itamsaidia mtoto wake kama usafiri kwenda shule, lakini pia vile vile inaweza ikamletea shilingi 2-3 ambazo zitamsaidia kumnunulia mtoto wake diapers, kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo anavaa diapers, hawezi kwenda kujisaidia kufanyaje. Kwa hiyo yani mimi kikubwa kilichonigusa na kilichonivuta ni Kuona kwamba mama pamoja na kwamba mwanaye yuko katika hali hiyo, lakini bado anasoma vizuri tu na anaendelea na maisha yake vizuri kama kawaida.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli salatan kamila.
Amin.
Wa sallim salaman tama.
Amin.
Ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Alladhi tanhallu bihi al-uqad.
Amin.
Wa tanfariju bihi al-kurab.
Amin.
Wa tuqda bihi al-hawaij.
Amin.
Wa tunalu bihi ar-rawaij.
Amin.
Wa husnul khawatim.
Amin.
Wa yusqasqal qamam.
Amin.
Biwajhihil karim.
Amin.
Wa ala alihi wa sahbihi.
Amin.
Fi kulli lam'atin wa nafasin.
Amin.
Bi'adadi kulli ma'lumin raqa.
Amin.
Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Amin.
Allati la yujawizuhunna barru wala fajir.
Amin.
Min sharri ma khalaqa.
Amin.
Wa bara'a wa dhara'a.
Amin.
Min sharri ma yanzilu minas samai.
Amin.
Wa min sharri ma ya'ruju fiha.
Amin.
Wa min sharri ma dhara'a fil ardi.
Amin.
Wa min sharri ma yakhruju minha.
Amin.
Wa min sharri fitani llaili wan nahar.
Amin.
Wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.